Mara kwa mara umesababisha maeneo mengi kama vile West Pokot kudidimia kimaendeleo. Sasa wenyeji wanaomba serikali kutilia maanani suala la usalama na amani kwa wakazi. Winlight Chapurha na maelezo zaidi.
Wakazi katika kaunti ya Pokot Magharibi wamepata uharibifu mkubwa wa biashara. Hii ni baada ya majambazi kuwaua watu pamoja na maelfu ya mifugo kuibiwa kwa muda sasa kutokana na wizi wa mifugo kila uchao.
Kuna mmoja wameuliwa jana na leo tumesikia kwamba hata saa hizi kuna wengine ambao wametupigia simu na Karamoja wengine ambao marafiki tumechukua tumeshikana pamoja nao wakasema kwamba kuna Maturkana wamekuja hapa mkaa chonjo. Hata saa hii kila mtu wako wenye wamewako karibu huko wako na malishoni pa ng'ombe wamekaa chonjo chonjo, lakini tunaomba serikali waone macho kule ambavyo tuwe na kuwa na amani.
Ukosefu wa usalama umekuwa donda sugu na kuathiri bidhaa za viwanda na mazao yakiwemo mahindi na maharagwe. Akizungumza katika eneo la Alale, seneta wa Pokot Magharibi Julius Murgor ameikashifu vikali kuwa ukosefu wa usalama umesababishwa na ukosefu wa amani inayochangia misukosuko ya jamii na kiuchumi. Kwa sasa viongozi hao wanaomba serikali kuhakikisha kuwa kuna usalama ili kuwatoa wenyeji kutoka kwenye kero ya ukosefu wa usalama na wizi wa mara kwa mara.
Mara kwa mara, na kwa hivyo sehemu sasa kama ya Karita, kama ya Lokales, kama ya Kiriki na hata mpaka Kanyerus ambayo iko katika upande wa Kenya, kuna insecurity mbaya sana, na kwa hivyo naomba serikali yetu hata ya county na pamoja na county commissioner na pamoja na county commandant waweze kuingia katika sehemu hiyo ya Kanyerus na Kuyen ili kutuliza raia ambao sasa wana mahama bila kujua wanahama wapi na wanaelekea upande gani, ili iweze kutulia.
Nikiripotia Look Up TV, jina langu ni Winlight Chapruha, Nairobi.